Nkembo na nkembo, haleluya.
Bafinganga na quartier,
Na yeye mosala mabe. Bafinganga na quartier, babenganga di quartier. Yesu yuko hapa.
Yoka bolamu Nzambe ebombama na ngai. Mabondeli na nga obombango na nguya ya bonzambe.
Nkembo na nkembo, kuna na lola. Nkembo na nkembo, kuna na lola. Angelu bakoyembela Nkembo na nkembo, haleluya. Oh, nkembo, nkembo, kuna na lola. Nkembo na nkembo, kuna na lola. Angelu bakoyembela Nkembo na nkembo, haleluya. Nkembo na nkembo, kuna na lola. Nkembo na nkembo, kuna na lola. Angelu bakoyembela Nkembo na nkembo, haleluya. Hosana ni mambo, haleluya, hosana. Hosana ni mambo, haleluya, hosana. Hosana kubale, haleluya, hosana. Hosana kubale, haleluya, hosana. Analalaki na ngai, mwana bimeli ngai. Alobi na ngai, azali na ngai. Nalalaki na ngai, mwana bimeli ngai. Alobi na ngai, azali na ngai. Pasola lola, haleluya, hosana. Yawe pasola lola, haleluya, hosana. Nalele na Yesu, haleluya, hosana. Yawe telema lisusu, haleluya, hosana. Naleli boni, haleluya, hosana. Naleli boni, haleluya, hosana. Hosana ni mambo, haleluya, hosana. Hosana ni mambo, haleluya, hosana. Yawe hosana ni mambo, haleluya, hosana. Yawe hosana ni mambo, haleluya. Yawe pasola lola, haleluya, hosana. Yawe pasola lola, haleluya, hosana. Yawe telema lisusu, haleluya. Yawe telema lisusu, Yawe telema lisusu. Salanga bolamu, salanga bolamu, salanga bolamu. Hakuna Mungu kama wewe na kamwe atakuwepo. Baba, tunakushukuru kwa jina la Yesu. Amen. Kabla nianze kazi yangu, nisikilize tena. Nimeongea maneno haya kama imepita wiki mbili. Nasikia kuongea tena leo, Mungu ameniambia niongee tena. Katika yote tunaweza kufanya hapa kanisani, jitahidi sana tena sana, pambana kwa nguvu zako zote. Yesu akirudi, usikose kwenda mbinguni. Nasisitiza sana, tuko wakati wa mwisho. Yesu anakaribia kurudi. Muujiza lengo lake ni kuleta watu waje kwa Yesu. Miujiza sio kupeleka watu waende mbali na Yesu. Ndio maana muujiza amuinui Apostle PK, inamuinua Yesu. Ukiona muujiza inamuinua mchungaji kuliko Yesu, ni hatari sana. Muujiza imuinue Yesu. Yesu anakaribia kurudi, atakuja kuchukua kanisa lake. Kama hatukujiandaa kutembea na maisha yanayompendeza Mungu, tutashindwa kufika mbinguni. Jitahidi kwa bidii zako zote, Yesu akirudi leo uweze kuonana naye. Hata akirudi usiku wa manane uweze kuonana naye. Maisha yako yampendeze Mungu.
Maisha yako yamtukuze Bwana. Miujiza na maisha yote tunaotaka ni kwa ajili ya kuishi nao hapa duniani, lakini baada ya dunia hii tuna maisha mengine tutaishi pamoja na Yesu. Muujiza isikutenge na Mungu, bali kusogeze karibu na Bwana. Na kuomba Yesu akirudi usibaki duniani, tukutane pamoja na yeye. Tembea na maisha yanayompendeza Mungu. Sifa unaokuwa nao hapa kanisani, hata mtaani watu wakuite kwa sifa ile ile. Utembee na hofu ya Mungu. Hatuiti watakatifu baada ya kufa, tunaitwa watakatifu tukiwa hai, tukichagua kuitwa watakatifu. Mungu atusaidie na neema ya juu yako. Sema Bwana Yesu, nisaidie nisikose mbingu kwa jina la Yesu. Kabla nianze kazi rasmi, nikupe ratiba wiki. Kabla nikupe ratiba, kuna watu hapa, uwe mtendakazi tayari, sio mtendakazi, lakini unasikia ndani yako uko tayari, unasema nikufundishe kuongoza ibada. Tunataka kuwa na Biblia inasema shamba ni kubwa, watendakazi ni wachache. Nataka niandae timu ya viongozi wa ibada mbalimbali, ili tusiwe tu na mtu mmoja, lakini tuwe na timu kubwa ya viongozi wa ibada. Wangapi wako tayari kufundishwa kuongoza ibada? Hapa barikiwe. Nani mwingine? Barikiwe mwanangu. Inua mkono vizuri mwingine. Mungu abariki. Inua tena mwingine. Nataka kuongozwa, barikiwe sana. Nataka kuwa kiongozi wa ibada, ufundishwe kuongoza ibada. Mungu abariki sana. Wote mlioinua mkono, hata wewe usiyeinua mkono, na kunasikia hivi ndani yako. Unasikia hivi ndani yako. Ukisema kesho saa 10 kamili tunaweza kuonana, inawezekana? Inawezekana kesho saa 10 jioni, 10 kamili, sababu hatuna ibada, tuje kwa muda ili kama tukimaliza saa 1, 11, 11:30 tumemaliza. Mafundisho ya saa 1 inatosha au saa 1:30. Wale wote niwaita muwepo, sawa? Wewe na uwepo, Martina uwepo, binti yako kule Neema uwepo, binti yangu mwingine pale mwimbaji anaitwa nani, Rebeka, uwepo na wewe, sawa? Mje kupata mafundisho Mary hapa na wewe uwepo. Kesho saa 10 kamili tuwepo hapa ya mafundisho. Tena niangalia sasa kama sinitaje kabisa. Wewe wote na right mwepo hapa saa 10 kamili, tena saa moja tu itakuwa vizuri. Tuko pamoja. Tangazo la pili, kwa sababu nikimaliza matangazo naongea dakika 5 na kuhudumia. Tangazo la pili, wiki ikiisha tulioanza, wiki ile nyingine tutakuwa na kongamano nyingine, nitakuhubiri mwenyewe na kukutabiria. Tutakuwa na maombi tena ya wiki nzima hapa. Naamini mpaka wiki ile tutakuwa tumeshapiga bati angalau fulani hapa. Wiki ikiisha sasa tutabandika matangazo wiki hii. Tutabandika, tutatoa maposta, vipeperushi. Wiki tunatoa matangazo. Wiki ijayo tutakuwa na wiki nzima hapa. Bwana apewe sifa na Yesu atainuliwa. Sema amen. Sema amen. Wiki ratiba yetu Jumanne tuna ibada ya wanawake wote, ni kukomboza mwanamke kuanzia saa 10 kamili. Kuna watu utawaona baada ya ibada, lakini saa 7 kamili wale wote mnaowahi, najua wiki mbili tatu nimekuwa na mambo mengi, mmewahi sana mpaka ushangaa mbona baba hajafika. Lakini kuanzia Jumanne hii ukichelewa ni wewe, mimi nikimaliza muda wangu namaliza. Tuko pamoja? Ukichelewa wewe ndio unasema sikupokee. Mimi nafika hapa 7 kamili naanza kupokea watu. 10 kamili namaliza. Tuko pamoja? Mungu ataniwezesha, nitatembea kwa muda hapa. Kamanda anapata shida sana, baba, baba ulifika wapi baba? Nitakuwepo mapema hapa, nitakuwa vizuri. Lakini Jumatano pia nitakutana mtu moja moja. Tuko pamoja? Jumatano. Ibada kama Jumapili hivi na kuhudumia hapa. Baada ya ibada nachagua watu wachache sana ili turudi ibada nyingine. Tuko pamoja? Jumatano tuna ibada ya watu wote. Nitatabiri Jumatano kama sijawahi kutabiri na kuombea watu. Ibada inaanza saa 10, Lakini Jumatano mapokezi ni saa 8, sio saa 7 mpaka saa 10. Lakini Jumanne nimetoa hiyo saa 7 ili saa 9, 9, 9:30 nimemaliza, niruhusu ibada ya kina mama ianze. Lakini Jumatano ni saa 10 na Ijumaa. Kumbuka ibada yetu hapa ni Jumatano na Ijumaa saa 10 mpaka saa 1 jioni. Jumanne ni ibada ya wanawake wote. Haleluya. Alafu Jumapili tuna ibada kuu, ni ile asubuhi, lakini ibada ikiisha tuna ibada ya maombi baadaye. Ibada ya maombi inaweza kuwepo au kuto kuwepo, lakini tuna ibada ya jioni, lakini ya asubuhi ndio ibada kuu tunayo kuanzia saa 4, lakini saa 3 maombi yameshaanza. Lakini wiki natoa ofa ya Jumanne, natoa na ofa ya Alhamisi, nitapokea saa 7 mpaka 9, 9:30. Lakini Jumatano na Ijumaa nitapokea saa 8. Tuko pamoja? Na Jumamosi nitatangaza, lakini Jumamosi ni watendakazi wote tutakutana saa 7 kutokana na ratiba iliyo mbele yetu. Mtu mmoja aseme amen. Sasa muda wetu umeenda, nina dakika kama 5 ya kuongea na wewe. Kumbuka tuna mkutano mkubwa mwezi wa 6 na mikutano yetu ya mitaani tutaitangaza vizuri Jumatano. Wafalme wa Pili, utasoma nyumbani kuanzia mstari wa kwanza. Hapa nasoma mstari mmoja tu, niongee dakika kama 5. Wakati unaongea Martina na timu yako, nifanyie utaratibu ya kusogeza maji hapa. Wafalme wa Pili, leo tuna ibada ya kuvuka maji na neema itaachia. Wafalme wa Pili sura yake ya 5, kuanzia asubuhi, kuanzia nyumbani utasoma kuanzia mstari wa kwanza, lakini hapa nisome 8 mpaka 11. Soma. Leta kabisa kabisa vyombo hapa. Soma haraka. Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari
8 mpaka 11.
wa 8 mpaka 11. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Mstari wa 9. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasema akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Amen. Twende Yohana 9 mstari wa 7. Yohana 9 mstari wa 7. Twende. Soma.
Yohana
Mstari wa 7.
9 mstari wa 7. Biblia inasema, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Akarudi anaona. Baba, na baki neno lako katika jina la Yesu. Amen. Ninaye mtumishi wa Bwana ambaye yuko chini ya mafuta yangu kumtumikia Mungu, yametoka Kongo, ni mwinjilisti, mwanasheria, anaitwa Andre. Simama tu tusalimie pia, piga makofi ya shangwe. Barikiwe sana, karibu sana, Mungu akubariki. Amen. Barikiwe sana, naweza ukabarikiwe. Piga makofi makubwa kwa ajili yako. Usikilize kwa makini.
Na dakika kama 5 ya kuongea na wewe, lakini maisha ya mtu naenda kuinuliwa. Ukiweka masikio yako kunisikia na kunielewa, siku moja Mungu akaniambia yoyote atakaye kusikiliza nitabadilisha maisha yake. Sasa nisikilize kwa makini. Biblia inasema kuna mtu anaitwa Naamani. Naamani alikuwa shujaa, mwanajeshi. Naamani mfalme alikuwa anamtegemea. Lakini Biblia inasema Naamani akaumwa ukoma, kama ilivyokuwa wakati wa corona. Ukiumwa corona unatengwa. Bwana apewe sifa. Unatengwa. Kipindi cha corona mafua ilipotea kwa watu mpaka kukohoa. Hata mtu aliomba kukohoa anaimeza tu, hawezi kukohoa, anaweza kushushwa kwenye daladala kwa sababu ya corona. Bwana apewe sifa. Kuna magonjwa mengine unaitaka mwenyewe. Mafua ikapotea. Niliona clip fulani ilitumiwa kipindi cha corona, kuna mtu alitaka kupigwa kwa sababu tu ametoa makamasi, watu walikuwa wanapita, sema unataka kutuua. Makamasi tu ambayo kila mtu anatoa, lakini siku ile kwa corona ikawa ya ajabu. Sasa ukoma nao ilikuwa mtu akiuma ukoma lazima atengwe. Oh, haleluya. Ukoma ulikuwa ugonjwa mbaya, unatoa vitu vyeupe vyeupe kwenye mwili, na ule ugonjwa ukiipata, mke wako anasema nilikupenda sana ulivyokuwa handsome, lakini sio kwa magonjwa, tunaachana. Anasema nilikuwa nakupenda ulipokuwa unaenda kazini, sasa hivi ukoma, mimi na wewe ni basi. Tulipendana kwa ajili ya mema tu, sio kwa ajili ya kaburi, wanaachana. Sasa Naamani alipopata ukoma, kitu namba moja, mke wake akamuhifadhi. Sema amen. Sasa moja Jafet, speaker igeuke kidogo kule. Mke wake peke yake ndo alijua, akamuhifadhi. Ukijua kutunza mume wako, ukijua kutunza siri ya mume wako, ndoa yenu itaishi baraka. Kuna wamama na wanawake wengine ambaye kila mtaa, sio sana, rudisha kidogo basi, kila mtu mtaani anajua madhaifu ya mume wake, kila mtu mtaani anajua shida ya mume wake. Huyo mwanamke alijua mume wake ana ukoma, hajawahi kusema hata mtaani, kwa sababu watu wakisikia wanampenda. Ya pili, Naamani alijua nikiweka wazi ukoma wangu napoteza mahali pa ajira, watoto wangu wataishi kwa tabu, watoto wangu wataishi kwa shida. Kuna wakati mwingine, kuna masomo mengi hapa nitafundisha siku nyingine. Kuna wakati mwingine kwa ajili ya kutetea haki yako, kuna vitu vingine lazima uipuuze na kuitunza kama siri kwa ajili ya kwenda mbele. Kwa maana nchi yoyote kuna watu wanaitwa usalama wa taifa. Hata kama angepigwa kutendewa kitu gani, hawezi kutoa siri ya taifa. Katika maisha pia tulionao, kuna vitu muhimu kwenye maisha yao. Mungu anabaki Mungu kwa sababu ana kasoro. Lakini mwanadamu hata kama angekuwa anatetemeka namna gani, bado ni mwanadamu kwa sababu kuna mahali ana kasoro. Kuna mtu anaelewa vizuri? Musa pamoja na miujiza yote, Musa alikuwa na hasira mbaya sana. Naamani akawa na ukoma, lakini kinachofurahisha Mungu kwa Naamani, Naamani anahangaika kutafuta ukombozi na uponyaji wake. Kama wengi hapa pako umefika kwa PK, kwa sababu umehangaika sehemu nyingi kutafuta nani atanisaidia, nani atanikomboa. Naamani naye alikuwa anahangaika. Siku moja anaongea na mke wake habari ya ugonjwa wake. Kuna mfanyakazi nyumbani, lakini alikuwa mbea wa faida. Sema mbea wa faida. Wewe alikuwa mbea wa faida. Kwa sababu ukiona baba na mama wanaongea, bosi wako na mke wake wanaongea, hapo wewe unakuja dirishani unataka kusikiliza wanasemaje, wanaongea nini? Ni kama kanuni ya kidereva. Dereva ukimwendesha bosi wako, hata mke wake, yeye na mke wake wanapiga jinsi gani utamu, hupaswi kuingiza sauti kama hawajakwambia. Ukiona dereva anaanza, ni kweli kabisa, unaweza kufukuzwa kazi kama bosi yuko serious.
Sema amen. Biblia inasema yule binti akasikia kwamba Naamani ana ukoma. Binti akasubiri baba alipoondoka, akamwita mama, akamwambia naomba unisamehe, mimi ni mbea wa faida. Sema mbea wa faida. Sio ya kutenganisha watu, ya kuleta majibu. Akamwambia nimesikia, lakini mimi najua yuko nabii. Baba akifika kwa nabii, huyo bosi wangu akifika kwa nabii, ukoma wake utaondoka. Upo hapa pia kuna mtu anateseka, unaweza kumwambia ukifika kwa nabii shida yako itaisha. Ukifika kwa nabii matatizo yako yatatatuliwa. Ukifika kwa nabii majibu yako yatakuja. Huyo binti akasema, nilipotoka, nilipokuwa naishi kuna nabii. Huyo baba akienda kwa nabii, hakika shida yake itakwisha. Mwanamke akawa interested, Kiswahili, akawa anatamani sana, akatamani kufika kwa nabii. Ndipo Biblia inasema yule mwanamke
Akawaeleza. Sasa huyu akatoka anaelekea kwa nabii. Sema amen. Anaelekea kwa nabii, lakini Biblia anasema wakati anaenda kwa nabii, akafika kwa nabii, nabii akatoa maelekezo. Sema maelekezo.
Maelekezo.
Yeye alijua nabii atatoka nje, nabii atamwekea mikono, nabii atamwombea, nabii hajatoka wala hajamwekea mikono. Simama mama. Hebu shanda ya. Sogea. Unaitwa nani? Eva. Msali hapo mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Wakati napita hivi, nimepita pale, nimeona mashambulizi makali sana, lakini mashambulizi kwa mshangao ikapiga mpaka kwenye mwili, sio tu kiroho, lakini ikapigwa kiroho, ikapita na kwenye mwili. Nataka Mungu ana jambo anataka kufanya juu ya maisha yako. Mungu ana jambo afanye juu ya maisha yako, kwa sababu naona mashambulizi haya. Mashambulizi yanaleta kulia sana kwenye maisha yako. Na Yesu kerabo shanda yama, maisha yako yamekuwa ya kulia kwa sababu kuna roho imekuja, ni kama roho ya kutengwa na kukataliwa, mahali ambapo unatamani ungesikilizwa, watu wanaona kama huna thamani, lakini mashambulizi yamepigwa mpaka kwenye afya yako. Lakini naona nguvu za Mungu, na Mungu ananiambia anaenda kufungua maisha yako, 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 anaenda kufungua maisha yako. Reba konta base ke karobo shaka talaba yendo bo shaka talaba rebo bo shaka talaba. Jesus. Msaidie, msaidie, msaidie. Mungu yuko hapa, sio mpaka nipige kelele. Kama sio mtu mkati huko hapo wako unafanya vitu, sio? Amekuja naye mwenyewe. Umemleta. Ndugu yako Makristo na mpangaji wako. Mungu akubariki. Mwenyewe umekuja juzi tu mara ya kwanza, ndio Ijumaa ulikuja mara ya kwanza. Ukanisikia kwa redio ukaja na ukasema mpangaji wako aje kuhudumiwa. Mungu awe mwema. Kuna jambo litatokea. So mama ana moyo wake umeumia sana. Ana maumivu ndani ya moyo wake. Ana maumivu ndani ya moyo wake makubwa sana. Hakuna kinachoendelea. Hakuna kinachoendelea. Shanda ya makere bosaka ya inatakiwa shughulikiwe mapema sana. Sema amen. Sema amen. Leta. Wakati naongea na wewe naona mtu kwa Sema Bwana Yesu. Niko hapa leo. Usinipite. Usinipite. Badilisha maisha yangu. Badilisha maisha yangu. Badilisha maisha yangu. Mama njoo. Namba moja, naona kufiwa, lakini wakati naongea naona mtu muhimu sana, lakini bado hiyo roho inaendelea kuzunguka, na Mungu ananiambia muombe kabla nienda hatua ninayotaka kwenda. Muombe. Adui anataka kusimama, lakini yuko uweza wa Bwana leo inaenda kufanya jambo kwa ajili yako. Mume wako yuko wapi? Anaendeleaje?
Nituma hayuko vizuri na mahusiano.
Mungu ananiambia muombe, muombe sana, muombe sana. Narudi kwako muda sio mrefu, naongea na wewe kwa sababu nakuona katika kutenda mema, lakini marejesho yake sio mazuri, kwa sababu kuna mdada huyo binti naona kama kuunganishwa kwenye familia, alafu naona utendewa mema, alafu baadaye naona maneno ya chini chini yakaanza kuelekea kwako. Niko sasa ninachosema, moyo wako ulikuwa wazi sana kwake na moyo wako ulimsaidia sana ha? Niko sahihi? Lakini huyo huyo ndo akainuka na kupiga vita. Lakini Mungu ananiambia anaenda kukumbuka maisha yako. Kuna uweza mkubwa wa Bwana inaenda kuachiliwa juu yako, inaenda kuachiliwa juu yako, inaenda kuachiliwa juu yako, inaenda kuachiliwa juu yako. Rekabasaka yaba. Kilichopiga familia yako ni pesa. Ilitokea Mungu hajanipa bado mwaka, lakini nitafika kwenye mwaka, lakini kwa mwezi wa 8, katika mwezi wa 8 ninaona kuna pesa, lakini wakati wa pesa ndio inaingia, nikaona mabadiliko makubwa kuingia kwenye familia. Ha? Niko sahihi? Mpige Yesu makofi makubwa. Ndipo thamani yako ikapotea, ndipo hata kurudi nyumbani na vitu vyote vikabadilika. Na toka wakati ule mpaka sasa kila kitu kabadilika.
Sahihi kabisa.
Niko sahihi kabisa.
Kabisa.
Lakini Mungu ananiambia anaenda kukukumbuka, anaenda kukukumbuka, anaenda kukukumbuka. Sababu naona 2021, 2021 misukosuko mikubwa sana ikainuka.
Sana.
Hapa ndo kabisa familia ikawa kwenye misukosuko mikubwa sana. 2021, 2022.
Sahihi.
Pigia Yesu makofi makubwa. Umealikwa na mtu, umenisikia kwa wewe
Yaani nimealikwa na mtu jana, ndio leo nikamuona.
jana. Okay. Na iko hapa aliyekualika.
Yupo.
Aliyemwalika huyu? Oh, ni wewe. Mama yako.
Jirani yangu.
Mnafanana. Hey, piga Yesu makofi kwa ajili yake. Mama kwa sababu nipe bidii ya kuongea kwa kutabiri. Piga makofi nisikie nguvu ya kutabiri tena. Haleluya. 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 Wewe Mungu atakubariki kwa sababu namba moja, Mungu amekupa moyo kwa ajili ya watu, lakini sana sana naona kuna wanawake. Ulikuwa kwenye umoja mbili ya wanawake, lakini katika hiyo moja umepoteza sifa.
Kabisa.
Niko sahihi ninachosema?
Tena sahihi kabisa.
Umepoteza sifa, lakini watu wanakuona kama unafanya kwa makusudi, kumbe hawajui unachopitia. Lakini baadaye mimi naona wewe utasimamia wanawake. Naona kuna kakundi ya wanawake ambayo kundi nakaa katika masuala ya kusaidiana. Alafu niko sahihi. Alafu naona hiyo kundi na kuona utawekwa kama kiongozi. Mungu ananiambia anaenda kuweka heshima yako, anaenda kurejesha heshima yako, anaenda kurejesha heshima yako, anaenda kurejesha heshima yako, heshima yako, heshima yako, heshima yako. Rekaba sokoba santaba seketelebe rikababo seketelebe ina mandorobo saka ya baba. Yaani nisitokee tena mwanangu, hii Jumapili ya pili. Seketelebe sakata. Sema amen.
Sema amen. Niko sahihi tunavyokuambia.
Sahihi kabisa.
Pigia Yesu makofi makubwa sana. Ongeza tena makofi, nitabiri vizuri. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Njoo ndugu yangu. Mko wote wawili? Mko wote? Njoo wote. Mke na mume? Ah, njoo. Ongeza makofi kwa ajili yao. Ongeza makofi. Kumbuka sijamaliza kuhubiri bado. Unaitwa nani? Vumilia. Sasa ninachotaka kusema ndio inahusiana na jina hiyo hiyo. Vumilia. Kama maisha yako hivi, sasa wewe mwenyewe umebeba jina hiyo ya vumilia. Baraka. Kuna baraka mwingine yuko pale. Wacha. Baraka. Chanika. Wow. Nilikuwa na nani? Nilisikia kwa radio. Mungu awabariki sana. Wow. Wow. Kerabo shaka tele telebo shiko yaba. Rikababo sanda mandere boshaya ba ikoyo boshe. Ina yama ndorobo shake ya mandele ya ndorobo shaka ya. Nitaongea kirefu baadaye, lakini kuna vita unapata kwa ajili yake, lakini msimamo wako ndio imewafikisha mpaka sasa hivi, kwa sababu
Naangalia familia yako, alafu kiroho namwona anakuja, mlango umefungwa.
atakuforce kuingia. Baadhi wanataka ingie, baadhi wanamzuia sana. Unaweza kuelewa ninachosema? Niko sahihi ninachokwambia kwamba huyu kwenu akubaliki sana, lakini kuna vita wewe kwa sababu umembeba ndio inafanya umtetee na umpiganie. Ha? Sasa nini kuna mafanikio, lakini mafanikio yenu adui anapambana kuipinga kwa namna mbili. Ya kwanza, ahakikishe amevunja maelewano yenu. Ya pili, afunge njia ya mafanikio. Tenda unazunguka jioni unarudi, lakini milango haijafunguka. Unaenda tena unazunguka, milango haijafunguka. Lakini Mungu ananiambia ya kwamba mko kwenye njia sahihi, lakini mnahitaji kuombewa.
Kuvunja hiyo daraja iliyo mbele yenu. Huyu atakuja kuwa baraka kwako tena kubwa sana. Mungu ananiambia nikwambie kama alivyosema na Yusufu kuhusu Maria. Malaika akamtokea Yusufu akamwambia, usimwache mke wako. Na mimi pia nakwambia, huyu simjui na wewe simjui, lakini Mungu anawajua. Kilichosikika Mungu amekuja ninamwambia hapa sio cha kweli, usonge mbele. Kisha nipata vizuri, kilichosikika sio kweli, msonge mbele. So mbele yenu kuna ushindi, lakini kuvita, sababu kuna mdada ni mwembamba mrefu, adui atakumtumia kuhakikisha amewafarakanisha, lakini dakika hii naona mkono wa Bwana naenda kuwafungua na kuwaweka huru. Ingeni mikono miwili juu. Iko basakataya iko torobosha. Niangalieni kwanza. Mwezi wa pili mpaka sasa unaendeleaje?
Naona kidogo
Mkate hali gani?
labda kama kiuno na jambo nilikuwa nalisumbua sana.
Sasa neema inakuja juu yako. Kuna ile ndoa nitaongea na ninyi wawili baada ya ibada, na sauti nasikia ya maneno. Miguu inauma kwa muda gani?
Tangu nikiwa darasa la saba pia ni mpira, lakini sasa hivi sio mpira tena, ukiwa unaniuma sana, lakini sasa hivi.
Saba. Naona mtu akikuvuta mguu, afu umelala unaota mtu anakuvuta mguu.
Ndio.
Unayotaka hivi. Unakumbuka anachosema?
Ha?
Unakumbuka
Anachosema? Una shida gani? Jambo vizuri nakuja kwa jina la Yesu. Bwana. Sogea. Kuna mtu amekuchezea.
Kwa nimeshaishi. Kuna mtu anakuchezea. Kuna mtu amekuchezea.
Umewahi kusoma shule mix, wanawake na wanaume? Sawa. Mwajuma unamjua? Ha? Mwajuma unamjua? Umemjuaje Mwajuma? Mlikuwa mnasoma naye. Mkiwa mnasoma kuna kitu gani kati yako? Sawa sawa.
Sasa baada ya hapo ikatokea nini? Sasa kutuma ukamhukumu nyumbani. Hapa mimi nasaidia. Usifike nyumbani.
Nabii alisema Mwajuma, nieleze vizuri Mwajuma wewe nani? Hapa tukinamaliza hapa anakombolewa hapa. Wanawake anakuwa hivi hapa sema. Akifika nyumbani akamwambia kaa kwanza hapo Mwajuma ni. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kwa sababu ukijua chanzo ya tatizo ndio nafuu. Mara ngapi umeota huko shuleni? Mara nyingi. Shule unaoota ni shule ipi? Mliokuwa na kina Mwajuma ndio nao.
Ndio.
Piga Yesu makofi. Piga makofi vizuri, tuendelee. Tukata tuendelee. Tukata tuendelee. Uliza jirani yako na Mwajuma ule ule. Sema ile. Leo Yesu anawafungua. Yesu anawafungua leo. Napenda
Na watu ambao ni wageni kabisa. Alafu nimalize na watu ambao nawajua. Bwana apewe sifa.
Mungu akiugusha unatunulia maiki nzuri, hiyo maiki tuna kodi zote. Walichokuwekea kwenye mguu naiondoa. Inua tena. Naondoa hiyo. Kuna chuma kubwa sana walipoingizia. Chuma hiyo naiondoa hiyo. Naondoa hiyo chuma. Nasikia maumivu makali. Namrudishia mwenyewe aliyekuwekea. Naondoa hiyo chuma. Karabosha. Turabosha. Sema na kutoa kwenye hiyo shule waliokufunga. Na kutoa kwenye hiyo shule waliokufunga. Na aliyetesa maisha yako akuache. Akuache. Walikuona nyota yako. Waliona nyota yako. Ndio wakapanga waharibu maisha yako. Power. Power in the name of Jesus. Hikaindelebo, shikaindelebo saka. Rika baba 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 baba. Ikotorobo saka tala baba. Rika babo saka ya baba. Indelendolobo shiko libakaya. Hapa hapa. Sio kuishi kitu natembeaka hapo. Ha?
Ndio.
Mara nyingi kama ni
Ndio. Kama mshipa na shida.
kuna kitu hapo. Naona hiyo kitu yenyewe naiondoa. Naiondoa hiyo. Naondoa hiyo kitu. Naondoa hiyo kitu. Naondoa hiyo. Naiondoa. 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 Naivuta. Nikivuta atalia kwa sauti, msemeshe, msemeshe. Nataka kuvuta hiyo kitu. Nataka kuvuta hiyo kitu. Nataka kuvuta kitu. Na maumivu, maumivu itakuja kwa kasi. Navuta hiyo kitu. Navuta hiyo kitu. Na leo akipita kwenye hiyo maji ndo basi kabisa. Navuta hiyo kitu. Sisi ndio watu walio nyuma yenu. Navuta hiyo kitu. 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 Naivuta, naivuta. Ni kama sindano naiona. Kama sindano naiona. Kama sindano naiona. Kama sindano, kama sindano. Kama sindano. Power! Power! Jesus. Power!
Pasua, natoa hiyo kitu. 1, 2, 3. Kabla nimalizie kazi, niangalie, kuna karatasi imeandikwa vitu ambavyo wewe mwenyewe huwezi kuisoma. Imefungwa hivi, afu ikafungwa. Kuna karatasi. Hiyo karatasi imetoka kwa mtu aliyesomewa dua, kaifungwa hivi, kafungwa hivi. Naomba karatasi. Kitu karatasi moja. Hiyo shida toka imeanza kwenda walikupa nini? Karatasi naiona ila muda wake. Ongea sasa, mimi nini mnaweza kuficha? Mimi simjui kwa nini nimeona ilikuwa imefungwa hivi. Kwa sababu haina haja, mimi siwahukumu. Mimi siwahukumu. Mimi naona, ndio maana naeleza. Nataka niwasaidie. Mkificha haisaidii chochote. Mimi naona. Ilikuwa imefanya
Ilikuwa imefungwa staili.
ambaye naongea mimi.
Ndio.
Iko wapi? Iko wapi karatasi? Sasa mimi mpaka dakika hii naona mpaka nyumbani kwako. Ndio maana nataka niwasaidie. Ndio maana Yesu yuko hapa kwa ajili yenu. Mungu anaweza kuwa amefika tayari afanye kitu. Shaka kitu kidogo. Bwana asifiwe. Kitabu kitawasaidia. Unaweza sema haijui. Pia sema unakumbuka kuna karatasi hivi hivi nilipofunga nilikuwa hivi. Kuna kitu nao. Unaweza kuona ni karatasi, kumbe kiroho kuna kitu. Kumbe sisi tunaona. Kwa maana Yesu amekuja leo. Basi. Mtu msoma yuko wapi sasa? Baba yako Ike na ya mando ike na indorobo shana yaba rika yabo sheketelebo indama indele yele ino shike yandalabo rikaba yandorobo shakayaba. Jesus. Inde yabo shaindalabo ike indala indelebo shakayaba rikaba yandolobo shakayaba iko yaba se yaba dalabo iko indayaba sike dalabo iko ina mande yabo iko tolobo shanda ye rababo sakaba inde babo shanda yama ikababo shaindele dalaba iko indelebo sakatalaba. Natamani Mungu awasaidie kumbuke sasa naiona. Napoiona ni sehemu ambayo inaonekana kabisa, na ninapoiona inaweza kuchukuliwa, ninapoiona ikamandekerebo, sababu kuna kitu iko manda ya bo sheke dalaba rika indabo shaka ya basani mafuta pale ikabayande ya ba sontorobo ikamande ya ba sanda ya ba oh shaindaba seke ikabayando lobo samishe mama. Fire in the name of Jesus. Nisikilize kabla nikuombee. Sitaingia kiundani, kiundani nitakuona baadaye. Mungu ananiambia mambo matatu. Ya kwanza, msamehe mume wako. Moyo wako ina kitu. Jambo la pili, nitaongelea kiutu kizima na utanielewa. Biblia inasema tukae pamoja kwa umoja. Maana tunaweza kukaa pamoja hapa lakini hatujakaa kwa pamoja. Sasa naongelea sasa kwenye ndoa. Unaweza kukaa chumbani lakini hamko chumbani. Ushanielewa ninachotaka kusema? Sasa Mungu ameniambia urudi mke wako. Ushanielewa? Kuna neema inaenda kuachiliwa. Moyo wako ulikuwa hatamani tena wala hata kusikia chochote kuhusu yeye. Lakini Mungu ananiambia kuna jambo anataka fanya na kuna mkono wa Bwana anakuja. Jambo la tatu, ninaona kuna nguvu ya ukombozi inaachiliwa dakika hii. Nguvu ya ukombozi. Mungu anakufungua. Wakati anakufungua, mume wako naye anaenda kufunguliwa, kwa sababu kuna operation mkubwa sana mume wako angefanyiwa. Hiyo operation ni karibu na mguu, lakini kwenye maeneo ya pembeni hapa, lakini ingekuwa karibu na mguu. Ha?
Anajisikia tatizo la
Figo. Wamemwambia nini hospitalini?
alipewa dawa, sasa hivi imerudia tena kama kawaida.
Nimekuja walisema ikirudia itakuwa operation.
Operation.
Piga Yesu makofi. Kerebo sakata yaba. Ongeza tena makofi kwa Yesu aliye. Sasa kuna wivu na acha kutabiri. Niache kutabiri. Niendelee. Kwanza hata mimi siwajui ni nikimaliza nije kwako mimi nakujua nitatabiri nitamaliza. Na wanatakiwa mnisupport niende redioni, mnisupport niende kwa TV. Ukipata kaseti sema baba nakutumia. Mko vizuri, Mungu awabariki. Wiki najua Tigo Pesa, M-Pesa itafurahi wiki. Mungu abariki kwa jina la Yesu. Neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Hata wewe uko hapa umeweka mume wako kifuani leo ukamsamehe kwa jina la Yesu, ili mlango wa baraka ifunguke tena. Usiseme mpaka kaburini utaongea. Wewe kaburini umeshaondoka, utaongea wapi tena? Neema iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema iwe juu yako. Mwambie mume wako kuna nabii wa Bwana ana uwezo wa kupona figo. Hiyo figo ni matatizo wamemwekea ya kiroho, ya kiroho. Ndio maana imetokea mara tatu ameota mtu aliyefariki kwa familia yake, lakini wanaongea kama yuko hai. Alikwambia
Na bibi yake huwa anarudia mara.
anarudia bibi yake, wanaongea. Sasa nimekwambia pale, nimeona roho ya kufiwa. Hiyo roho ya kufiwa nilikuwa naona mume wako, kwa sababu walipanga akipita kwenye operation waweze kumuondoa, lakini Mungu kupitia wewe anamuokoa leo, anamuokoa leo, anamuokoa leo. Fire in the name of Jesus. Anamuokoa leo. Hiyo roho inaondoka, hiyo mauti inaondoka, na unaporudi nyumbani awe mzima kwa jina la Yesu. Ninaondoa tatizo la figo leo, ninaondoa tatizo la figo kwake leo, ninaondoa tatizo la figo kwake leo, ninaondoa hiyo tatizo la figo, ikatoke, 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 ikatoke kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninafungua ndoa, baraka, afya njema, uponyaji. Na wewe mwenyewe narejesha kibali chako. Ulikuwa na kibali kikubwa zamani, narejesha kibali, narejesha kibali, narejesha kibali, narejesha kibali, narejesha kibali, narejesha kibali. Naweka moto, naweka moto, naweka moto. Fire! Fire! Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani aliyetumwa? Naona Kilimanjaro, Kilimanjaro, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nakuchoma moto, nakuchoma moto, nakuchoma moto, ndio, nakuchoma moto, nakuchoma moto, nishike mkono, nakuchoma moto, fire, fire, fire. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Anaringa sana. Mmetoka wapi? Mmetoka wapi? Mmetoka wapi? Mmetoka wapi? Mnataka nini kwake? Watoto wazuri mnawataka wafe, wafanyeje? Wafanyeje watoto wake? Wasiolewe. Nini tena? Wasipate kazi, nini tena? Ameshaachishwa kazi, nini tena? Nini tena? Nini tena? Fire! Fire! Nini tena? Nini tena? Nini tena? Mfanya tena nini kwake? Mfanya tena nini? Asifanye biashara, asifanye chochote. Mmetoka mtaani kwake. Nini tena kwa mume wake? Kwa mume wake umepanga nini? Asiishi na mume wake. Ndio mnamfanya mume wake amchukie mume wake. Nini tena? Nini tena? Hakuna maendeleo. Na uchumi shaumbisha. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko watatu. Wa kwanza anaitwa nani? Wa kwanza ni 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 nani? Wa kwanza nani? Wa kwanza ni nani? Beba mizigo yako, beba mizigo yako, beba mizigo yako, beba mizigo yako, beba mizigo yako. Beba kila kitu. Beba mizigo yako. Beba kila kitu. Beba mizigo yako. Fire! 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 Mwache mwanamke huyo, acha mume wake, acha watoto wake, acha kazi yao, acha kibali chake, acha mafanikio yake, acha, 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 acha kwa jina la Yesu, acha kwa jina la Yesu. Go! Amen. Piga Yesu makofi makofi. Yeah. Unasema nani? Ha? Eva ni wewe. Nitaja jina nani? Peter. Peter. Sasa naenda upande wa familia ya baba yako. Sawa? Ili tudili na mambo ya Peter tuweze kufungua. Sababu mna vita inatoka kwenye familia. Yako vita inatoka upande wa familia ya baba. Sawa? Kikupa jina hivi maana na kazi nao tunataka nifanye hiyo kazi. Tuko pamoja? Sawa. Upande wa baba yako Peter ni nani? Baba mkubwa. Sawa. Na baba yako hawaelewani.
Ndio.
Haelewani kabisa. Sasa kuna vita ninaona. Sheketa bobo shida raba seketerebo keraba. Labda hujakumbuka. Hujakumbuka ilipoweka. Sheketa raba. Tumekuwa kuna begi nyeusi ina mikono mirefu hivi. Ha? Kama hapana sasa kunayo.
Ndio.
Aha. Ndani umewekaweka vitu vyako vya kama mwanamke na vitu vingine.
Ndio. Ndio.
Sawa. Shekeba santolobo shakayaba rikaba iko masanda yama. Kuna mahali hiyo begi imeshikilizwa hivi juu. Ha?
Ndio.
Niko sahihi?
Ndio.
Sawa. Kerabo shakayaba. Yeah! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Tunaona hata nyumbani kwako tunaweza kufika. Sema fire! Sema fire! Tumeshafika. Tutamalizia baadaye, lakini waombee kwanza. Hiyo vitu na muhimu sana. Sana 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 sana. Iko indaba seketa laba. Rapo shaindaba sekete. Mbali na vitu vyako kwenye begi vyatambua kitu chochote. Sasa Yesu ana kazi anaenda kufanya. Utaniona baada ya ibada. Alafu tamalizia hii. Sababu najua kesi nyingine sio ya mbele hapo. Tamalizia kila mikono chini. Iko indalaba seke indalaba. Shako indalaba. Nafungua maisha yako. Nafungua maisha yako. In the name of Jesus. Fire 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 in the name of Jesus. Moto, moto, moto. Fire, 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 fire. Moto kwa jina Yesu. Mlete hapa. Bado natafuta hiyo karatasi. Mlete hapa. Mlete juu. Rekaba sontoko raba. Rikamando robo shaka yaba. In the name of Jesus. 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 Fire in the name of Jesus. Moto kwa jina Yesu. Moto kwa jina Yesu. Moto kwa jina Yesu. Wewe ni nani ndani yake? Wewe ni nani? Na kuchoma moto. Na kuchoma moto. Wewe ni nani? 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 Ambaye wao wamekuja na matatizo yao ukaongezeka tena na wewe kuwatesa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mtu mwingine njoo hapa, mshike. Wewe ni nani? Nakuchoma moto, nakuchoma moto. Wewe ni nani? Unataka nini kwake? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Nakuchoma moto. Ehe. Huyu kabisa, huyo mganga, huyo mganga, huyo mganga, huyo mganga, huyo mganga, huyo mganga ninamwona mganga huyu. Huyo mganga huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa mganga, huyu hapa, namchoma moto, namchoma moto mganga wa kienyeji, namchoma moto, ndiyo. Ndiyo, mawe ya nyoka hiyo. Mawe ya nyoka, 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 moto chini, moto chini. Mawe ya nyoka hiyo. Ewe roho ya nyoka, ewe roho ya nyoka, ewe roho ya nyoka. Nakuchoma kwa moto, nakuchoma kwa moto. Ah! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakuchoma, nakuchoma, nakuchoma. Fire, fire, fire. Ewe roho ya nyoka, roho ya nyoka hiyo, roho ya nyoka hiyo. Nachoma kwa moto, nachoma kwa moto, nachoma kwa moto, nachoma kwa moto. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ah, wamekasirika, ah, wamekasirika. Nachoma hiyo karatasi yenu, nachoma hiyo karatasi yenu iliyo kwa mlango. Angalia, natapika Ya mapovu haya, mapovu ya nyoka hiyo, mapovu ya nyoka hiyo, mapovu ya nyoka hiyo, mapovu ya nyoka hiyo, mapovu ya nyoka. Tembeni John na Paulo, wekeni hapa madhabahu. Mapovu ya nyoka hiyo, nachoma kwa moto, nachoma kwa moto, mapovu ya nyoka hiyo, nachoma kwa moto, nachoma kwa moto, nachoma kwa moto, fire, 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 fire. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto kwa jina la Yesu. Katika kwa hizo mate, kwa hizo vitu, kwa hizo vitu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey, hey, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Yakata ya baba, yenderebe ya baba, naweka moto, moto kwa jina la Yesu. Kera baba, ekata, naweka moto, naweka moto, fire, fire, fire kwa jina la Yesu. Yakamasontorobo yakatalabababa indorobo shakatalaba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikatalabababa, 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 ikatalabababa kwa jina la Yesu. Naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Sema haraka, mko wangapi? Wangapi? Tamka haraka, mko wangapi? Tamka haraka, mko wangapi? Ah? Fungua kinywa, sema mko wangapi? Sema haraka, mko wangapi? Na kuchoma kwa jina la Yesu. Na kuchoma kwa jina la Yesu. Na kuchoma. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Sema mko wangapi? Tamka haraka, mko wangapi? Na kuingizia moto, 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 moto. Naweka moto, naingiza moto, naingiza moto, naingiza moto, naingiza moto, naingiza moto, naingiza moto. Leo anafunguliwa, leo anafunguliwa. Wakati anafunguliwa na mume wake afunguliwe. Leo anafunguliwa, leo anafunguliwa. By fire, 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 by fire. Kwa nini mmeingia kwa nyumba yake? Kwa nini mnakaa kwenye nyumba yake? Nani amewaingiza? Nani amewaingiza? Nani amewaingiza? Fire! Beba vitu vyako vyote. Aga toka. Aga toka. Umefanya nini kwake? Aga toka. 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 Toka kwa Yesu. Go! In the name of Jesus. Isha. Naona mtu umelala unaota. Kuna mbaba mmoja mzee anatembea kwa shida. Wewe unakuja na yeye anakuja mbele yako. Afu maeneo kama mapori pori hivi. Baadaye kama mkapishana, iko jambo Mungu ananiambia iko indaba enterebo shakayaba iko indaba mafuta. Nasikiaje? Nasikiaje? Umeona ni wakati wa kuombea. Anakunyonga. Kuna masharti yote mlipewa, msitoe siri yenu yote. Iko jambo Mungu anaenda kufanya. Wote waliokuja kukunyonga, sababu umekuja kufunguliwa, waondoke. 1, 2, 3. Go! Neema imeachiliwa. Fanya hivi. Usikiaje? Mepesi. Maumivu? Hamna maumivu? Kama yapo sema yapo. Hakuna maumivu. Yalikuwa maumivu kwa muda gani?
Yaani inakuja afu inaacha, inakuja, lakini sana sana hapa kwenye upande wa baridi ndio
Ulipokuja ukawa na maumivu makali.
yanakuwa na maumivu.
Sasa hivi imeondoka.
Naondoka.
Hakuna maumivu. Imekutesa kwa muda gani?
Mrefu sana.
Miaka kama mingapi?
Sana. Hata 10.
Miaka 10. Mafuta. Kuanzia leo, panda picha, panda picha. Iko indala baba. Yeketala baba. Iko indala baba shekete. Kuanzia leo umepona. Nabomoa madhabahu. Nabomoa madhabahu. Nabomoa madhabahu. Shawisha. Naona milango ya mganga. Afu anakuambia nyota yako imechukuliwa. Yesu anafungua nyota yako. Saidie maji pale. Ila mkono kulia alisema kwa jina la Yesu. Sema hata mimi leo nimefunguliwa. Ila mkono miwili juu. Sema hata mimi leo nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Kila kilichonitesa haitanitesa tena kwa jina la Yesu. Piga kama tatu, sema amen. Tena, tena, sema wiki hii nyota yangu imeachiliwa. Sema wiki hii maisha yangu yamefunguliwa. Sema wiki hii kwa jina la Yesu. Piga kama tatu, sema amen. Tena, tena. Ongeza makofi makubwa kwa Yesu aliye hai. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Ongeza, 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 ongeza. Piga tena makofi. Piga tena makofi, piga makofi, piga makofi. Sema amen. Ila mikono isema kwa jina la Yesu. Hakuna laana, hakuna nuksi, hakuna mikosi itakayonifuata kwa jina la Yesu. Nyota yangu imefunguliwa, maisha yangu yamekombolewa. Yoyote aliyehusika kwenye maisha yangu ili niteseke, leo nimemwangusha. Anguka